Na wale ambao watakamfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama gisi alitukusanya ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ma ajmala wa ma arwa'a an natadabbara al-Quran fi hadha ash-shahr al-mubarak ala wa huwa shahr al-Quran. Hamna jambo lizuri na jambo jema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama watu kujitahidi kuyafahamu maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyasoma maneno yake Allah na kujitahidi kuzingatia baadhi ya aya, kwa sababu tunapatikana ndani ya mwezi ambao shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, ni mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu aliiteremsha Qur'ani ndani ya huyu mwezi biidhnillahi jalla wa ala. Jambo lingine ni kwamba ni lazima kwa kila Muislamu kuweza kuizingatia Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbarun, afala yatadabbarun, afala yatadabbarun alquran am ala qulubin aqfaluha. Kwa nini hamuizingatie maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mungu anauliza ama ala qulubin aqfaluha, au mna makufuri ndani ya nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu atuepushe ya Rabbul Alamin. Lengo likubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani kwa lengo likubwa ni hili hapa. Mungu anasema kitabun anzalnahu ilayk mubarak liyadabbaru ayatihi, kitabun anzalnahu ilayk mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Mungu anasema Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu alikuteremshia kwa wewe ya Muhammad, msaili mtume wa Islam. Alafu Mwenyezi Mungu akaisifu Qur'ani akasema mubarak, ni kitabu ambacho pako ndani baraka ndani yake. Man arada albarakata fa alayhi bilquran, yule ambaye anahitajia baraka katika maisha yake, katika mambo yake, aambatane na Qur'ani biidhnillahi jalla wa ala. Sasa tumuulize Mwenyezi Mungu sababu ya kuiteremsha Qur'ani. Mungu asema liyadabbaru ayati, ili muweze kuzingatia aya zake. Hiyo ni ya kwanza. Waliyatadhakkara ulul albab, na ili waweze kutafakari wale ambao wenye kuwa na akili. Qur'ani Mwenyezi Mungu hakuiteremsha kwa watu ambao ni vichaa, hapana. Qur'ani Mwenyezi Mungu aliteremsha kwa watu wenye kuwa na akili biidhnillahi jalla wa ala. Ndio maana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma katika maneno aliyozungumza Ibn Taymiyyah katika kitabu chake kidogo cha Al-Mahabba anasema man arada an ya'lama annahu yuhibbu Allah falyarid nafsahu bilquran, yule ambaye anataka kutambua ya kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aambatane na Qur'an biidhnillahi jalla wa ala. Chini ya kitabu Tahliqi akasema lianna alquran man ahabba alquran faqad ahabba Allahu azza wa jalla, na atakaipenda Qur'ani na akaambatana na Qur'ani ni dalili ya kuonesha ya kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna alqur'ana kalamullah, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazingatia aya moja afu tunamaliza, tunasali witi. Katika surati An-Nisa Mwenyezi Mungu anasema hivi, naomba mzingatie. La khayra fi kathirin min najwahum, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin Baina nnas wa man yaf'al dhalik ibtighaa mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima. Mungu anasema la khaira fi kathirin min najwahum, maneno mengi ambayo watu wananongonezana baina yao, maneno ambayo watu wengi wanayazungumza katika maligala yao, maneno ambayo watu wengi wakikaa katika makundi yao wanayazungumzaga, maneno mengi hayana kheri ndani yake. Maneno mengi ambayo tunazungumza tunapiga porojo baina yetu hayana kheri ndani, maligala yetu, mavikao vyetu, hayana kheri ndani yake, ni maneno ya upuuzi. Maligala yamekuwa mengi Waislamu, maligala yamekuwa mengi, porojo, tunapigana porojo, uongo, tunapeana mateveri, kunywa teveri kwenye furaha, watu mtakuja kufa. Aili alkasusi ni nini, vitu gani bado kuja peleka Putini, kunywa Putini, takani mtakuja kuja nini maligala. Haya maneno mengi katika maligala yetu hayana kheri ndani yake. Mungu anasema illa. Sasa Mwenyezi Mungu sasa anazungumzia maneno yenye kuwa na kheri ndani yake ni haya, isipokuwa ni haya maneno ya watu wenye kuwa na kheri ndani yake ni haya. Ya kwanza, illa man amara bi sadaqatin, hiyo ni ya kwanza. Maneno ya mtu mwenye kuwa na kheri ni yale maneno ya watu ambao wanaamrishana kutoa sadaka. Yaani mtu anawaamrisha watu fanyeni kheri, toa sadaka, unaona mambo ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye kuzungumza haya maneno kwa kuwaelekeza watu katika kutoa nini sadaka, haya maneno yake ndio yenye kuwa na kheri na thawabu ndani yake. Unawaamrisha watu. Na Mtume wetu Muhammad anasema adallu ala alkhairi kafaili, ukiwaonesha watu kufanya kheri, ukawaonesha watu, ukawahimiza watu wewe wanafanya ni kheri, tulize, unapata thawabu kama gisi ya yule ambaye alikaifanya nini, alikaitoa sadaka. Wewe porojo tu maneno tu, toa sadaka fi sabilillah, wanachangia bana. Lakini hapa alhamdulillah msikitini hatuwapigagi debe hapa, hamna sadaka hapa, hamna. Au unasemaje hapa? Alhamdulillah ba. Lakini pana misikiti nyingine imamu anasimama anawaambia toeni sadaka. Huyu imamu haya maneno anazungumza, wallahi maneno yake yana kheri kubwa sana. Illa man amara bi sadaqatin, maneno ya mtu wa kwanza ambaye kuna kheri ndani yake, maneno gani? Mtu gani? Yule mwenye kuamrisha kufanya nini? Kutoa sadaka, kutoa sadaka, kutoa sadaka, hapana kheri. Illa man amara bi sadaqatin. Mtu wa pili ambaye maneno yake ni yana kheri ndani, au maarufi, mtu mwenye kuamrisha watu mema, mema yote yale, mema yoyote yale. Ndio, mbona watu unasali sali kwa ajili ya Allah bwana, mbona hujagi msikitini? Wengine hawajagi msikitini bwana, acha tu ya hivyo. Kijana, mbona unapenda kuvuta bangi sana, hii misuba utakuja kufa hii misuba na kule majenda, hata hiyo vitu bwana. Bwana, hata kula kula makaa ila ni sasa mira miru inaitwaje? Vijana wengi hivyo wameshaparanganya mkio, yaani unakula, ukiona kijana hapo amevimba hapa, hiyo anakula mira. Yaani mirungi sio hivyo? Hiyo ugoro ni kubeli. Kubeli. Kubeli zamani ilikuwaga hivi imeshika sijui kama kubeli. Sasa unawaamrisha watu kufanya kheri, maarufi, kufanya wema. Wema ndio yako kuna kheri. Mtu wa aina ya tatu, mtu gani mamramu? Au islahin baina nnas. Maneno ya mtu mwenye kuwa na kheri, mtu wa tatu ni yule ambaye anakayepambana kwa kuwafanyia sulhu watu, kuwakutanisha watu ambao wana ugomvi baina yao. Ewa, huyu ana matatizo na ndugu yake, hawasemi, huyu kasema hivi, umeparanganya relation, hawasalimiani. Wewe unapambana ili uwakutanishe, uwafanyishe sulhu. Wewe haya maneno yako yana kheri kubwa sana, na ujira wako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni ujira mkubwa. Mpaka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuonesha umuhimu wa huyo mtu. Kusema uongo hairuhusiwi, kusema uongo ni haramu, lakini pana baadhi ya sehemu Uislamu ukakuachia kidogo, unaweza ukasema uongo ili ya kuwakutanisha watu.
Wallahi Sheikh Ismail, wallahi Abdallah nakupendaga maajabu na nakusemaga vizuri. Jana nilikuwa na nafasi moja, akakusema vizuri, akasema ana problem na wewe. Kweli unasema hivi, huyu mwingine upande mwingine ule kama hamna probleme, ili wafanyie sulhu biidhnillahi jalla wa ala. Usiwe miongoni mwa watu ambao watakaochangia kwa moja au lile kuwafarakisha watu, kuwaachanisha watu, kutaka watu wawe na maproblemi. Hapana, kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa unawakutanisha watu na kuwasuluhisha watu. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha ya kwamba pana baadhi ya watu asilia yao ni wanaita usiwi miongoni mwa watu ambao ni ufunguo wa fitna na shari. Usiwi miongoni mwa watu ambao unaweza kuwa sababu ya ufunguo wa shari au ufunguo wa fitna, lakini wewe jitahidi kila siku uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa ni ufunguo wa nini? Wa khair. Ufunguo wa khairi, Sheikh, huo ufunguo wa khair. Mafatiha lilkhairi maghaliqa lishar, na huo ufunguo wa kufunga shari unapo wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia ujira mkubwa. Mungu anamalizia anasemaje Mamrama? Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardatillah, na yule ambaye atakayefanya hayo mambo matatu hayo, mambo gani Waislamu? Mambo gani? Kuamrisha kwa nini? Kutoa sadaka. Jambo la pili, kuamrisha wema. Jambo la tatu, kusuluhisha watu. Atakayefanya hayo kwa ajili ya Allah, kwa kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhima, Mwenyezi Mungu atampa ujira ambao ni mkubwa sana biiznillahi jalla jalalu. Haya ni machache ambayo nimetaka tukumbushane katika hii aya ya kutuonyesha namna gani binadamu ni lazima uwe miongoni mwa watu ambao wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuamrisha watu kufanya kheri biidhnillahi jalla wa ala, na kuwa ufunguo wa kheri na uwe ufunguo wa shari. Usiwe miongoni mwa watu ambao wenye kuamsha fitna, wal fitnatu naima, na asilia ya fitna inakuwa imelala. Mtume anasema falanatullah, alaniwe yule mwenye kuamsha nini? Pana watu ni wateknishie kwa kuamsha fitna. Anaweza kupangia fitna akaipamba Sheikh, akuashia utambi wa ukweli kabisa, alafu unasikia mtu anajisifu eti mimi ni mkubwa wa baraza la fitna, mzee usiniletee. Sasa Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbul Alamin, atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya biidhnillahi jalla wa ala, na atujalie tuwe watu bora wenye kuwanufaisha watu. Wa khairun nasi anfa'uhum linnas, Mtume anasema na watu bora ni wale ambao watakaokuwa na manufaa kwa binadamu. Hiyo mnasikia Waislamu, hii ni basi nzuri. Watu bora mbele yake Allah ni wale ambao wenye kuwa na manufaa kwa watu. Ndio unakuwa mtu bora mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa mwema biidhnillahi jalla wa ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tusimame tusali sala ya witri biidhnillahi jalla wa ala.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
kuna vitu sisi kama vijana huwa tunavihitajia na huwa tunahitaji nasaha zenye kututibu, hasa pale ambapo tunakuwa tunapitia nyakati ngumu, hususan hiki kipindi ambacho kipesa imekuwa ngumu sana kutengeneza pesa, imekuwa ngumu sana kwetu, hasa mimi nazungumzia vijana, imekuwa ngumu sana vijana kama sisi wa kipindi kama hiki, generation kama hii yetu, kuwa ni miongoni mwa vijana wengi wanaotengeneza pesa. Ukijaribu kusikiliza stori za wazee wetu, stori za watu wakubwa kuliko sisi, unasikia kama ni watu walitengeneza pesa kipindi ambacho walikuwa na umri wa chini ya miaka 25, lakini sasa hivi inakuwa ni
Changamoto.
Kuna changamoto kweli na kuna uzito kweli, lakini inakuwa ngumu sana mtu anafikisha mpaka miaka 30 hajawahi kutengeneza pesa yake milioni 1.
Na ni
Lakini kwa nasaha za kiongozi wetu hapa Sheikh Ismail Gogos, kuna baadhi ya nasaha anatupa kila baada ya salatu tarawih, huwa anachukua dakika zake katikati ya tarawih kabla ya witri, huwa anachukua dakika chache anatunufaisha machache.
inspiration
Sasa miongoni mwa machache na imani hapa tutayaona, mengine tutayasikia, lakini kwa kifupi ni kwamba tungepata mashekh wengi wanaozungumzia ni namna gani tunaweza tukatengeneza pesa.
mawe,
Pesa.
Kweli tunaishi duniani, kesho ni akhera, lakini tusisahau kale ka nafasi ketu kadogo ambako Mwenyezi Mungu alitutajia ndani ya Qur'ani. Mimi sio mzuri wa Qur'ani, lakini
Mfano mzuri kama pale Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati.
wa fil akhirati hasana. Tusisahau kanafasi kadogo kwenye dunia yetu.
Naam.
Au una la kusema ndugu yangu?
maana kabla ya kuishi akhera tunaanza kuishi hapa duniani.
Naam.
Kabisa.
Na shehe alisema inakuwa ni vyepesi sana kusali ukiwa hauna stress za kabulungu.
Ya ukiwa kama na laki ya rasio.
Sasampa aufikirie
Ya
Lakini all in all, mimi nia yangu ni kukutana na Sheikh, nizungumze naye mawili matatu, na nina imani litafanikiwa insha Allah.
wanafunzi itakuwa aje?
insha Allah.
Si ni ukweli?
Neno moja kwa shekhe ambaye leo baada ya sala ya tarawih yale ambayo aliweza kuyazungumzia kuhusikana na kuipenda Qur'ani na swala la kufitinisha, hili nyie kama vijana mnalizungumzia nini?
Sisi, mimi upande wangu kama kijana, mimi najua kama Qur'ani imekuja kama dawa, imekuja kama shifa, imekuja kama tiba.
Tiba.
Itategemeana wewe unaitumia wapi. Ukitaka kuitumia katika machawi, ukitaka kuitumia katika kujitibia, ukitaka kuitumia kama kumtibu mgonjwa, kama Qur'ani.
Naam.
Qur'ani yenyewe ishamaliza, na nafikiri huu ni mwezi wa Qur'ani. Huu ni mwezi wa Qur'ani. Kama tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani, tuikithirishe sana Qur'ani, kwa sababu hakuna dhikri ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda kama kuyataja maneno yake matukufu.
Alladhi unzila
Nafikiri ni hayo kwa uchache.
Wito wenu ni nini kwa vijana, ama wito wenu ni nini kwa Waislamu wote ulimwenguni ambao bado hawajaja kusalia hapa katika msikiti?
Wito wangu wa kwanza kwa vijana, hii Masjid Al-Hikma huwa ina, kama mimi naweza nikasema mimi ni mmoja kati ya watu ambao nasalia hapa tarawih takriban mwezi mzima, yani kuanzia ile siku ya kwanza mpaka ya mwisho siku 29 au 30.
Naam. Mpaka ya mwisho. Naam.
Maana yake manufaa tunayoyapata hapa, mimi nazungumza na vijana, wazee watusamee kwa sababu watasogelea misikiti ya karibu. Kama kijana toka Maramvya, toka Rumonge, toka wapi, njoo ukae na wateknisien.
Sogelea msikiti ambao uko vizuri. Naam.
Nina imani kabisa
Technicien mwenyewe anajiitaga ni engineer sans diplome.
Asante.
Ukae na technicien kidogo akupike ili hizo probleme zilizo kichwani.
akupe madini.
Zitoke akupe manjwa nyabde na masikio.
Nafikiri mimi ni wito kwa vijana, jitahidi ufike ukae, ni saa 1, saa 2, saa 3 unapata tena nauli, unarudi kwako.
Na imani kabisa ukifika hautajutia muda wako.
Wallahi. Wallahi.
Haya, shukrani. Assalamu alaikum.